Mimi naitwa Emmanuel Limo, ni kaimu meneja mauzo na masoko wa Shirika la Nyumba la Taifa. Sisi kama National Housing tumeandaa mazingira mazuri ya uwekezaji kwa Watanzania, ndio maana tumekuja na mradi huu wa Morocco Square ambao ni mradi unaojulikana kama Mixed Use Project. Huu ni mradi ambao una majengo manne ya biashara likiwemo jengo la hoteli, jengo kwa ajili ya makazi, jengo kwa ajili ya office na jengo kwa ajili ya maduka. Mpaka sasa tunajivunia na tunafurahia kuona kwamba tumepata mwekezaji KINGJADA Hotel ambaye amewekeza kwenye hoteli iliyojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa. Na vile vile kwenye upande wa nyumba za makazi tumefanikiwa kuuza nyumba kwa asilimia karibu 75 na zimebaki nyumba chache tu kwa ajili ya makazi. Upande wa maduka tumefanikiwa kupangisha maduka yote kwa asilimia 100. Vile vile tukienda upande wa office tumefanikiwa kuuza na kupangisha sehemu za office, lakini mpaka sasa zibaki sehemu chache tu kwa ajili ya kupangisha kwenye eneo la office. Kwa hiyo kama National Housing tunachukua fursa hii kuwaambia Watanzania wote pamoja na wageni wetu waweze kuja kuchangamkia fursa hii, kwani yako maeneo kwa ajili ya office na vile vile yako maeneo kwa ajili ya nyumba za makazi bado zimebaki chache. Upande wa hoteli tumemaliza, tumepata mwekezaji kama nilivyosema KINGJADA Hotel, na upande wa maduka tumefanikiwa kupangisha maduka yote. Tunawaambia Watanzania wote pamoja na wageni waweze kuja kuwekeza kwa National Housing, kwani National Housing imeshafungua milango kwa ajili ya uwekezaji. Tuna miradi pia ya ubia ya joint venture ambapo mbia anapokuja National Housing sisi tunatoa eneo kwa ajili ya uwekezaji na mbia anatoa fedha kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo pia kuna miradi ya ubia ambayo tunakaribisha Watanzania na wageni waweze kuja National Housing kuwekeza kwenye miradi ya ubia.
Mimi naitwa Adeline Mari na ni Front Office Manager wa KINGJADA Hotels and Apartments. Tunamshukuru kwanza Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fursa kubwa kwenye upande wa utalii, maana na sisi tumepata nafasi ya kuweza kufungua sehemu mpya ambapo tunawakaribisha Watanzania lakini pia wageni kutoka nje ya Tanzania. Na lengo letu kubwa ni kuweza kutoa ajira kwa vijana lakini pia lika harakati la Watanzania wenzetu. Hivyo tunakaribisha watu kuweza kutoa maombi yao kwa wakati atakapoweza kuendelea kutoa ajira. Mpaka sasa tunao Watanzania zaidi ya 100 na bado tunaendelea kuajiri zaidi pale tunapoendelea kukuza mradi wetu. Tunawashukuru sana kwa kuja na jengo la kisasa kama hili. Imekuwa ni fursa kubwa kuweza kuwekeza ndani ya jengo au mradi wa National Housing, na tuna imani kwamba wataendelea kuwekeza katika miradi mikubwa na sisi tutapata faida zaidi huko mbeleni. Hapa KINGJADA Hotel and Apartments tuna msemo tunasema kwamba we give you unforgettable stay, yani tunakupa muda ule utakaokuwa na sisi ni muda ambao hautaweza kusahau kwa huduma nzuri utakazopata, mazingira ni mazuri. Tuna imani kwamba mtu akiondoka hapa kesho hatosita kurudi tena.
Naitwa Yohana Julius Mwaigaga, ni Human Resource Manager wa KINGJADA Hotel and Apartments. Tuko hapa kuendesha hoteli hii kwa kuajiri wafanyakazi ambao ni Watanzania kwa asilimia kubwa. Tumeajiri Watanzania zaidi ya 100 ambao wamenufaika na ajira katika hoteli ya KINGJADA kutokana na idara tofauti tofauti. Tunayo idara ya food and beverage imegawanyika katika pande mbili, ambao ni jikoni ambayo inaita kitchen pamoja na restaurant service, lakini tunayo idara ya housekeeping, watu wa usafi. Tunayo idara ya front office desk ambao wametoka sasa hivi kuzungumza, lakini tunayo idara ya gym instructor, watu ambao wanafanya mazoezi, lakini tunayo idara nyingine kwa ajili ya IT, anashughulika na mambo ya media, market na kila kitu, lakini tuna idara pia sales and marketing. Kitu ambacho ninakiona tofauti na hoteli zingine, KINGJADA iko katika eneo la utofauti. Kwanza iko eneo ambalo ni center, inafikika kiurahisi, imezungukwa na balozi mbalimbali, ofisi mbalimbali ambazo unapotaka huduma yoyote ni rahisi kufanya huduma yako. Kwa mfano umelala, unataka kuhudhuria labda, kwa mfano hapa tuna ubalozi wa Marekani na sehemu zingine, wamepata opportunity ya kupata hoteli ambayo ni kubwa ya kisasa 5 star ambayo tayari inatoa huduma. Lakini pia ukiangalia hata mandhari ya hoteli ya KINGJADA ni tofauti na hoteli zingine. Ukiangalia watu hata wafanyakazi jinsi ilivyokuwa planned na kila kitu iko tofauti na hoteli zingine.
We are here today launching a soft launch of the KINGJADA Hotels. Just seeing the market of the tourism is very big in Tanzania. So we thought of investing our money over here. We are just putting employee of nearly more than 100 people. There are more than 100 numbers.
Local guys working in KingJada. We are trying to put more hotels, launching more hotels, so we'll plan up.